Vithibitisho vyote kwamba lile hekalu ni nchi yao, mpaka kwenye maandiko matakatifu wakaonyesha kwamba lile ni mabaki ya hekalu la Sulemani, ni nchi yetu ile. Mwaka 1948, 50, 60, miaka 12 watu wamekaa tu. 65, 67 wakaamua kupigana vita. 1967, mwaka 67, vita ya siku 6, ndio wakasogeza mpaka, wakawasukuma Waarabu wakaenda nyuma ya mpaka ule, mlima ukaingia ndani ya mpaka mpaka leo. Nchi ya ahadi inapiganiwa, haibembelezewi. Amen. Kwa hiyo ni lazima ujue kupambania haki yako ya kisheria kama unaijua. Sasa niliwapa ziko 10 unono wa nchi ya agano. Pambania kimoja baada ya kingine: akili njema, kibali, afya, ulinzi. Tuliangalia vitu 10 katika agano la Ibrahimu, na nilikwambia viko vingi zaidi. Hivyo 10 vimechokoza somo. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo Joshua akaambiwa na Mungu, Musa amekufa, wewe sasa ndio utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao kwamba nitawapa kuimiliki. Na Mungu akampa ahadi, lakini akamwambia usiogope, kila mahali utakapokanyaga nitakuwa na wewe, ila uwe tu hodari. Akarudia mstari wa 7, uwe hodari na moyo wa shujaa. Akarudia mstari wa 9, si mimi niliyekwambia uwe hodari. Mungu akirudia hodari mara tatu, maana yake huko mbele unakoenda sio rojorojo. Alafu akaambiwa hivi, mstari wa 10, ndipo Joshua akaamuru maakida akisema, piteni katika matuo, waambieni watu waandae chakula kwa siku 3, tunaenda kuvuka mto. Siku 3, pika chapati, kaanga kuku, siku 3. Kwa sababu gani? Mikate ya miujiza itanyamaza. Kwa sababu gani? Maji ya miujiza yatanyamaza, kuku wa miujiza watanyamaza, wingu litaondoka, nguzo ya moto itaondoka. Kipindi cha muujiza kimeisha. Kunywa maji lazima tuchimbe kisima. Kula lazima tupande mbegu. Kwa hiyo wakavuka mto, wana chakula cha wiki moja au siku 10 hivi, wamepika siku 3. Haya, baada ya hapo wakiwa wamepanda mbegu, wamemaliza kupanda mbegu, maana walipiga kambi. Eneo la kwanza liliitwa Gilgal, Joshua 4:19. Wakavuka Jordan wakapiga kambi Gilgal. Kwa mara ya kwanza unabii unatekelezeka, unabii unatimia, wanarithi nchi kwa mara ya kwanza. Walipiga kambi Gilgal, wakapanda mbegu kwenye eneo lote lile. Haya, ukishamaliza chakula cha siku 7 au siku 10 na unasubiri mbegu yote, unakula nini? Hebu jibu, maana sijawahi kumsikia mhubiri yeyote anaongelea kipengele hicho kwamba walikula nini mwaka wa kwanza wakiwa wanasubiri ngano na shairi ziote, walikula nini? Chakula cha siku 10 kimeisha. Ngano tumepanda ndio, tunaisubiri sasa. Hapa katikati miezi 3 4 tunakula nini? Umewahi kujiuliza? Maana mimi sijawahi kumsikia mhubiri yeyote anaongelea hicho kipengele. Ukweli ni kwamba walipiga kijiji kinachofuata wakachukua ngano. Wakapiga kijiji kinachofuata wakachukua shairi. Sio lazima kuua, lakini walipora. Walipiga kijiji kinachofuata wakachukua mafuta ya alizeti. Usipozungusha upanga huli. Jamani, mmeelewa hapo eh? Ni vita. Tuseme wote, kula kwa upanga. Yeremia 48 mstari wa 10, amelaaniwa aifanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu, amelaaniwa asiyezungusha upanga wake. Kwa hiyo ilikuwa maisha ya kibabe kwa mwaka wote wa kwanza. Joshua sura ya 13 mstari wa kwanza iko ubaoni.
Joshua sura ya 13 mstari wa kwanza, 1, 2, 3. Basi Joshua alipokuwa mzee sana, Bwana akamtokea akamwambia, Joshua, tazama umeshakuwa mzee sana na umeendelea sana na miaka, lakini bado inasalia nchi nyingi hatujaimiliki. Maana yake hatujaiteka ili kuwarithisha Israeli. Unamilikije nchi? Kuna Mhiti, Myebusi, Mkanaani, Mgirgashi. Tuseme wote kwa upanga. Sema tena, kwa upanga. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ingine ya kurithi ahadi ya Bwana bila vita. Ikitokea umepanda cheo, ikitokea umepata tenda, ina maana kulikuwa na mtu mwingine kabla yako. Do you think it will be smooth? Umechaguliwa wewe badala ya yeye wa siku zote. Kwa hiyo lazima uwe hodari katika Bwana, uwe hodari katika nguvu zake, maana tunashindana na falme na mamlaka za giza ambao hawataki ufaulu mtihani, hawataki upate kazi, hawataki upande cheo, hawataki upate tenda, hawataki upate mradi, hawataki upate scholarship, hawataki upate project. Lazima ujue kufight. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningekuwa na muda ningeongea zaidi, lakini kwenye flash na kwenye WhatsApp utapata somo linaitwa vita vya kiroho. Masomo haya yote yanaendana na somo hili, lakini sikupata muda wa kuyafundisha hapa. Lakini wale mtakaopata flash kesho mtapata na hayo yote humo ndani. Isaya 45. Isaya 45. Kwa hiyo kwa ufupi, hii Joshua 13 ni lawama. Hii ni lawama. Mungu anamwambia Joshua, angalia nchi nyingi inasalia hatujamaliza kuiteka, na wewe nguvu zako zimekwisha. Hatujawarithisha Israeli nchi yao. Hii ilikuwa lawama. Msome jirani, 1, 2, 3. Pamoja na ukweli kwamba Kanaani ni ahadi ya Mungu kwa Wayahudi, lakini ahadi hiyo haikuja kirahisi. Ilibidi wapigane vita hata kuirithi. Isaya 45:1 hadi 5, twende. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana Mungu anamwambia masihi wake, mpakwa mafuta wake. Anamwambiaje? Nitatangulia mbele yako, nitasawazisha kila mahali palipoparuza, nitavunja vunja milango ya chuma, nitakata kata mapingo ya shaba, nami nitakutolea hazina za gizani na mali zilizofichwa kutoka kwako kwa miaka mingi, ndipo utajua mimi ni Bwana Mungu wa Israeli. Mpaka Mungu amekupa hazina zako, kuna kuvunja milango ya chuma, kuna kukata mapingo ya shaba. Tuseme wote maombi ya vita. Yeah. Kwa sababu kipengele chote cha kumiliki nchi kinahusika na ibada. Kwa sababu ajenda nzima ya kumiliki nchi inahusika na injili, kuwaleta wengine ibadani. Basi jambo la tatu ni vita sana. Kumiliki nchi ni vita sana. Usilichukulie jambo hili kirahisi. Unapoingia kwenye mitihani katika ulimwengu wa roho, jua unapambana. Unapo apply kazi katika ulimwengu wa roho, jua unapambana. Mko kwenye mahusiano, mnaenda kwenye ndoa, katika ulimwengu wa roho, jua ni nini? Ni vita. Kwa sababu ndoa ni kanisa. Atukuzwe Yesu sana. Mathayo 11:12, twende. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, tusome, utaandika 1, 2, 3. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Angalia hiyo lugha tena, ukisoma kwa Kiingereza unapata picha ingine kabisa. Kwa Kiingereza anasema ufalme wa Mungu hupatikana by violence, and the violent will take it by force.
Sema wote the violent. Kwa hiyo kuna fujo za kiroho, sio za kimwili, sio za kuandamana na kuchoma matairi, za kiroho zinazoweza kukupa ahadi ya Bwana, kupambana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo zuri sana, ningekuwa na muda ningewafundisha kuhusu vita vya kiroho, kuvaa silaha kama askari wa Yesu na kadhalika na kadhalika. Jambo la tisa, jambo la tisa. Asante Yesu. Nimeacha vitu vingi sana kwa shida moyoni, lakini ndio hivyo. Jambo la tisa, kanuni ya tisa ya agano ya kumiliki agano, kumiliki nchi, kurithi agano, kumiliki nchi, kurithi agano na kumiliki nchi ni kuvunja madhabahu za maagano ya kale. Tuseme wote, kuvunja madhabahu. Anasema ile nchi unayokwenda kuimiliki utamkuta Mhiti, ile nchi unakwenda kuimiliki utamkuta Myebusi, Mkanaani, Mwamori, Mgirgashi. Usimhurumie, mpige. Na ukishampiga vunja madhabahu zake. Ukishampiga kata kata maashera yake, choma sanamu zake, kwa sababu hizo zote ni milango ya mashambulizi ukiviacha. Kwa hiyo kuna ajenda ya maombi ya ukombozi yanayoweza kukurithisha agano, kwa sababu Mungu hawezi kuinstall agano jipya endapo bado kuna agano halali kwenye maisha yako halijashughulikiwa, halijawa dealt with. Na watoto wa Mungu wengi tumeshindwa kutembea kwenye baraka za Ibrahim, agano la nchi, kwa sababu ya previous covenants, maagano yaliyotangulia. Mengine tunayajua, mengine hatuyajui, lakini yana exist. Na wewe hujafundishwa maombi ya vita, maombi ya mapambano, maombi ya kuvunja madhabahu. Wewe uliambiwa tu ya kale yamepita, yote ni mapya. Sisi tunaofanya counseling na maombezi tunakutana na vitu vya ajabu sana. Mtoto, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ameokoka, anafanya kazi nzuri ya Mungu, lakini mnaanza naye tu kumwombea, anakuambia bwana, nina ugumu nisioweza kueleza, lakini sijui ni nini, hebu mtumishi niombee. Mnaanza hivi kuomba, vinafurumuka vitu, unajiuliza, mlokole, mtumishi wa Mungu kabinuka. Si kwamba yale mapepo yalikuwa ndani yake, ila yako kwenye kuhusika na yeye. Kwa hiyo siku yanapofukuzwa kazi lazima yaje ofisini, ndio maana anabinuka. Kwa hiyo wokovu na ukombozi ni mchakato, ni process. Usipopata huduma za kiroho hizi vizuri, utaishi chini ya kiwango, utaishi maisha kuzuilika, ingawa kihalali kabisa wewe ni mrithi, lakini unashangaa huufikii urithi kwa sababu ya maagano yaliyotangulia ambayo waliosaidia kiroho hawakukuongoza ipasavyo kuyavunja na kukuweka huru. Kwa hiyo agano jipya linashindwa kuwa install, kuwekezwa, kwa sababu agano lililotangulia halijashughulikiwa. Ngoja nikupe mfano. Labda kabla ya mfano tusome Isaya 59. Isaya 59, alafu nitakupa mfano. Isaya 59